Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya mchezo wa klabu ya Simba Sport Club kumalizika dhidi ya Vipers ya nchini Uganda, tunafahamu Simba Sport Club imeweza kupata ushindi mdogo wa bao 1-0, lakini imeweza kupata pointi tatu muhimu ambazo inaiweka Simba katika sehemu nzuri katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo sasa hivi Simba Sport Club katika kundi lake, kundi C, yuko katika nafasi ya tatu, ambapo nafasi ya kwanza inashikiliwa na klabu ya Raja Casablanca, lakini pia nafasi ya pili inashikiliwa na Horoya, ambapo nafasi ya tatu wapo klabu ya Simba na nafasi ya nne inamaliziwa na Vipers ambao wana pointi 0. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema Clatous Chota Chama mara baada ya mchezo huu kumalizika, ambapo inaonekana kwamba Clatous Chota Chama leo hii ameweza kupoteza nafasi nyingi ambazo Simba Sport Club ingeweza kuzitumia vyema, ingeweza kupata mabao mengi, ambapo ingeweza kukaa katika nafasi nzuri zaidi, kutokana na kwamba tunaamini mchezo huu wa leo klabu ya Simba ulikuwa mchezo rahisi ambapo ilikuwa inahitaji kupata magoli mengi, lakini tumeona Clatous Chota Chama amekuwa akipoteza mipira mingi ambayo imeweza kupelekea klabu ya Simba kutokuweza kupata matokeo ya ukubwa kivile ambavyo na mashabiki walikuwa wakitarajia. Sasa leo hii Chama ameweza kufunguka na kusema kwamba anaomba msamaha kwa mashabiki lakini pia kwa makocha Juma Mgunda pamoja na Robertinho, na kudai kwamba nafasi hizo ataweza kuzitendea haki katika mechi inayofuata kutokana na kwamba ni kutokana na game ambavyo ilivyokuwa siku hii ya leo, na ameahidi kwamba atafanya mambo makubwa zaidi. Lakini pia kuishia hapo, aliweza kudai kwamba klabu ya Simba Sport Club imekuwa na wachezaji ambao sasa hivi wamekuwa na umri mkubwa, inahitaji kuangalia wachezaji wenye umri mdogo lakini ambao wana kasi zaidi ambao wataweza kuisaidia klabu ya Simba katika kukimbiza mipira ili kuweza kuisaidia timu hiyo kupata magoli mengi, lakini pia kuweza kuonyesha position kubwa katika mpira. Lakini pia swala jingine amedai kwamba kocha Juma Mgunda ni miongoni mwa makocha ambao wamekuwa bora zaidi katika klabu ya Simba, hivyo klabu ya Simba inatakiwa kuangalia makocha wazawa ambao wataweza kubakia kuinoa klabu hiyo, kutokana na kwamba anaamini katika uwezo wa Juma Mgunda utaweza kuisaidia klabu ya Simba kufika mbali, na hivyo Simba Sport Club isiangalie makocha kutoka nchi za nje na kuamini kwamba hao ndio makocha bora. Sasa swala hili limeweza kuwashangaza watu wengi na wakadai kwamba huenda Clatous Chota Chama akawa yuko katika ugomvi pamoja na mchezaji na kocha Robertinho, ambaye tunafahamu siku za hivi karibuni ilikuwa ikitajwa kwamba Robertinho pamoja na Clatous Chota Chama wako katika maelewano mabovu, ambapo inadaiwa swala hilo liliweza kumalizwa ndani ya klabu kimya kimya bila uongozi wa nje au mashabiki kuweza kufahamu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia